Hamtatupenda kama halmashauri kama mtatuambia mazuri tu, mabaya mkayaacha. Lakini tuende na ukweli wa kwamba walau sasa watu wanatuelewa. Katika hoteli zetu yamelala madawati ya wanafunzi wetu, vimelala vyumba vya wanafunzi wetu. Tuliona tuwekeze ili tuendelee kuvuna kwa muda mrefu zaidi, na hicho ndio tufanye. Lakini la pili, tuende na wakati uliopo. Wao wanasema TAKUKURU wachache maafisa ni sehemu ndogo tu, lakini hebu kila mmoja awe ni mtakukuru katika eneo husika, kwa sababu watakaoumia na athari mbaya za kuwepo kwa rushwa ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo hebu tuanze na wananchi kuwaamsha wawe sehemu ya kupambana na kuzuia rushwa. Mkurugenzi amesema sana hapa kwamba mapato yanavuja. Mliopo hapa, kama ningewajibu safari ninazozifanya ambazo hazipo ni nyingi mno. Sasa kimea tena wewe diwani wetu huku huku tumebanwa huku huku nafanya hivi na niko Iringa nikikazi. Ah, pole basi ngoja nilipe faini. Nalazimika na viongozi tunalazimika kuongopa wakati mwingine kwa kutetea mkate wa taifa. Wewe leo umekutwa roli lako liko kwenye mchanga kule, umekamatwa. Nasema mimi najua una uwezo wa kunisaidia, nikusaidie nione hilo roli kama toroli, kumbe ni roli la tani 7. Ibaki hivyo, kalipe nini? Kalipe hiyo fine. Nikiona nimebanwa naambia niko nje ya mkoa kikazi. Jamani, umri huu kuongopa inatosha, si ndivyo jamani? Tukae TAKUKURU, TAKUKURU wote, vyama vya siasa hapa mmeibuka, aliye mkubwa kwenda mbele kiumri kama watu wawili watatu hapa, wengine wote hawa mna nafasi kubwa ya kufaidi matunda ya maendeleo ya jiji ambayo bila kujali chama. Lakini hapa twende pamoja. Wananchi wetu sasa imefika wakati wanataka waambiwe ukweli bila kujali wewe ni chama gani, bila mlengo wa siasa wala kidini. Hilo moja kubwa. Lakini haitoshi, kabla ya TAKUKURU kaona mkutano mwingine umealikwa. Mwisho niseme msemo wangu kawaida, ugali tunausonga kwa unga uliopo. Ukiwa mwingi tutasonga ugali, si ndivyo? Ukiwa kidogo tutakoroga uji. Lakini sisi uji hatutashiba, tunataka tule nini? Ugali. Bajeti, mtekelezaji mkuu sio maafisa wa halmashauri wala mkurugenzi peke yake, ni kila mwananchi, kwa kuzingatia yale niliyoyasema mwanzoni kwamba wakati umefika tuwazawadie walipa kodi wazuri, lakini wakati umefika kila mmoja awe ni mtakukuru katika eneo linalohusika. Niwashukuru.